Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Mama anasimulia mwanawe mdogo hadithi ya Bwana Hanuman, mungu wa tumbili mwenye nguvu ambaye wakati mmoja alidhania kuwa jua ni tunda na kujaribu kulila. Kama adabu, miungu iliondoa nguvu zake. Miaka inapita. Sasa tunajikuta katika kilabu cheusi cha kupigana chini ya ardhi kiitwacho Tiger's Temple. Katika pete, mpiganaji anayeitwa Monkey Man anakabiliana na King Cobra mkatili. Monkey Man hupoteza, lakini sio bahati mbaya. Alipiga pambano hilo kwa sababu mmiliki wa klabu Tiger alimlipa kushindwa. Baada ya mechi, tunakutana na Baba, kiongozi mwenye nguvu wa kiroho. Yeye ni gwiji anayeheshimika, anayehubiri ukweli na njia ya kuishi kwa haki. Mahali pengine tunafahamishwa kuhusu Queen Kapoor, mwanamke tajiri ambaye anaendesha danguro la hali ya juu lililojifanya kuwa hoteli ya kifahari inayoitwa Kings. Siku moja, Monkey Man anaiba mkoba wake, kisha kwa kushangaza anaurudisha mwenyewe. Anaomba kazi. Anapoulizwa CV, anaonyesha tu mkono wake ulioungua na kusema, huu ni uzoefu wangu. Mkono huu umefanya kila kazi ambayo hakuna mtu anataka kufanya. Akiwa amevutiwa na moyo wake, Queen Kapoor anampa kazi ya kusafisha. Wakati Monkey Man anapoanza kufanya kazi katika hoteli hiyo, kumbukumbu za maisha yake ya zamani huanza kumsumbua, hasa afisa wa polisi anayeitwa Rana, ambaye anaona picha yake katika ofisi ya hoteli hiyo. Ni wazi amekuja hapa na dhamira iliyofichwa. Anapoosha vyombo, Monkey Man hukutana na Alfonso, msambazaji kivuli wa hoteli hiyo. Alipoulizwa jina lake, Monkey Man alidanganya na kusema Bobby, jina aliloona kwenye chupa ya sabuni. Alfonso anampenda na hivi karibuni anamhusisha katika biashara haramu. Anamtambulisha Bobby kwa mchuuzi wa siri wa bunduki na hata kumwalika arudi kwenye kilabu cha mapigano ili kupata pesa za haraka kwa kupoteza tena. Bobby anapiga pigano lingine, akimsaidia Alfonso kushinda pesa nyingi kupitia dau. Imani ya Alfonso inapoongezeka, anamtoa Bobby nje ya jikoni na kumfanya mhudumu. Hapo ndipo Bobby anakutana na Jitan, mfanyabiashara na mwanasiasa anayefadhili shughuli nzima ya ufisadi. Katika ulimwengu huu wa anasa na maumivu, Bobby anaona msichana aitwaye Sita, mtulivu, aliyevunjika roho, aliyelazimishwa kufanya ukahaba. Kitu kumhusu kinamkumbusha maisha yake ya nyuma na mama yake. Inachochea hasira ndani yake. Kurudi nyuma kunaonyesha sababu ya kweli ya Bobby kuja hapa. Miaka iliyopita, kijiji chake cha amani kiliharibiwa. Ardhi iliibiwa, watu wakapigwa na mama yake akauawa, wote wakiwa chini ya amri ya askari yule yule ambaye sasa anaishi kwa raha katika chumba cha VIP kilicho ghorofani. Miaka kadhaa baadaye, mvulana huyo mdogo anakuwa mpiganaji katika pete ya ndondi ya chini chini. Wanamwita Monkey Man, akipata tu ya kutosha kuishi. Lakini nyuma ya uso wake tulivu kuna moto na misheni ya siri. Anafanya kazi katika danguro la kifahari la hoteli inayoendeshwa na Queen Kapoor, ambapo viongozi wafisadi, wafanyabiashara na polisi wachafu wanajificha nyuma ya mali. Monkey Man anataka kulipiza kisasi kwa mtu mmoja, Rana, afisa wa polisi katili. Miaka iliyopita, Rana aliongoza shambulio kwenye kijiji cha amani cha Monkey Man. Watu walikataa kutoa ardhi yao, kwa hiyo Rana na timu yake wakachoma nyumba zao. Monkey Man, mtoto tu wakati huo, aliona yote, ikiwa ni pamoja na mwisho wa kusikitisha wa mama yake. Anaanza mazoezi kwa siri, akitumia pesa za mapambano kununua risasi. Kila siku yeye hulisha mbwa aliyepotea, hutoa mafunzo kwa silaha zilizoibiwa na kusubiri wakati wake. Siku moja anapenyeza bunduki kupitia mlango wa nyuma wa hoteli. Bosi wake Alfonso, ambaye sasa anampandisha cheo, anamtuma kama mhudumu wa watu mashuhuri mahali ambapo Rana anakaa. Rana anadai dawa. Monkey Man anampa dozi ya spiked. Wakati Rana anajikwaa hadi bafuni, Monkey Man anafuata na kulenga bunduki, lakini Rana anamshinda. Vita vya kikatili vinazuka, wanaume wote wamemwaga damu. Walinzi wanaingia ndani haraka. Monkey Man anatoroka akikimbia kwenye vichochoro, anaruka kwenye rickshaw akiwakwepa polisi. Wakati tu anajiona yuko huru, risasi ya mpiga risasi inampiga, anaanguka kwenye mfereji wa mifereji ya maji. Mvulana huyo sasa amejeruhiwa vibaya sana. Anapoamka anajipata katika hekalu lililofichwa. Kando yake ni Alpha, mlinzi mtulivu wa mahali hapo. Mvulana anauliza kwa nini Alpha alimwokoa. Alpha anasema kwa urahisi, ikiwa bado ungali hai, labda miungu ina kusudi kwako. Kid anataka kuondoka, lakini Alpha anamwonya, polisi wanamtafuta kila mahali, isipokuwa katika patakatifu hapa pasiri. Alpha anampa hifadhi hadi apone na Kid anakubali.
Mbali, Baba Shakti akizungukwa na wafuasi hufanya ibada ya ajabu. Baadaye, huku akibembelezwa, anajadili shambulio hilo na mtu wake wa kulia. Wote wawili wanakubali kwamba mvulana huyu anakuwa tishio kubwa na lazima wamuondoe kabla ya kusababisha madhara zaidi. Usiku unapoingia na kila mtu amelala, mtoto anakaa peke yake bila kupumzika. Alpha anajiunga naye na kuuliza kwa nini hawezi kulala. Mvulana anakubali siku zote kuna sauti katika kichwa chake akipiga kelele. Sauti yake mwenyewe hairuhusu kamwe kupumzika. Alpha inampeleka kwenye chumba cha siri ndani kabisa ya hekalu kilichozungukwa na mizizi ya miti na mwanga wa mishumaa. Huko anaanza kusimulia hadithi yenye nguvu. Kabla ya hekalu kutelekezwa, Alpha anasema palikuwa nyumbani kwa mashujaa. Anazungumza juu ya mti mtakatifu uliopandwa na Lord Shiva, mungu wa uharibifu. Mizizi yake ilipasua kuta, kama vile watu wanapaswa kuvunja maisha yao ya zamani ili kukua. Anapotafuta kati ya mizizi, Alpha anakiri kwamba yeye pia alivunjwa na vitisho vya utoto wake. Alijifunza kwamba wakati mwingine ili kujijenga upya, lazima uharibu maumivu ndani yako. Anachukua mbegu na kuifungua. Ndani yake kuna sumu yenye nguvu inayoitwa Troll, iliyopewa jina la Shiva's Trident. Alpha anaonya hivi, ni mtu aliyedhoofika tu ndiye anayeweza kulikubali. Uko tayari? Alpha anauliza. Mtoto anaitikia kwa kichwa. Alpha huponda mbegu, hupuliza unga wake kwenye uso wa mtoto na kila kitu hubadilika. Toleo changa la Kid linasimama kwenye machafuko. Matukio hayo yanageuka rangi na machafuko, vita vya kale, nyuso zinazopiga mayowe, moto wa kucheza dansi. Kisha ghafla kimya, na kama hivyo, safari ya shujaa mpya huanza. Nyuma kwa sasa, Shakti anakanusha uhalifu katika mahojiano ya televisheni. Si kiwanda, jumuiya. Hakuna wafanyakazi, ni wanafunzi tu, anadanganya. Siku chache baadaye, Monkey Man anashindana na Tiger Temple akiwa amejawa na kinyongo. Wakati huu sio yeye anayepoteza mechi ili kupata pesa. Katika kapere ya chini ya ardhi, umati unanguruma kama King Cobra anatambulishwa, lakini anakuja Kong, mpiganaji wa ajabu aliyevalia barakoa ya tumbili. Ni mtoto. Teke moja la kasi linamwangusha Cobra na kuushtua umati. Wanapiga kelele, wanataka hatua zaidi. Mzunguko wa pili huanza. Wakati huu Cobra anapigana vikali, karibu kumpiga Kid na popo iliyopigwa, lakini mtoto anashinda tena. Akiwa ameshika popo angeweza kumaliza Cobra, lakini anaonyesha huruma. Umati sasa unashangilia, wanaimba jina lake, Monkey Man. Siku inayofuata, tukio la kisiasa linafanyika katika hoteli. Ndani ya jengo la Kapoor, Queen Kapoor anahakikisha kuwa kila kitu kiko sawa kwa ukaribisho mkuu wa Shakti. Lakini machafuko yanakuja. Hotuba zinapoanza ndani, mtoto anavamia orofa za chini akipambana na walinzi kwa usahihi. Wakati fulani, yeye huvua maski yake na kuiacha nyuma, hakuna kujificha tena. Baba Shakti akiwasili kwa helikopta kukaribishwa sana katika jengo la Kapoor. Fataki huwasha anga. Mtoto anaangalia kutoka kwenye vivuli, amevaa maski yake. Kama mtu wa tumbili ndani ya jengo, walinzi huanguka mmoja baada ya mwingine mtoto anapoingia kisiri. Pipa la gesi linawekwa karibu na miali ya jikoni. Ghorofa. Wakati wa hotuba kuu ya kukaribisha ya baba, mkebe hulipuka, machafuko yanazuka. Mtoto anatoka kwenye lifti akiwa na makombora mkononi na kuwatoa walinzi sita katika pambano la kikatili. Anamwona Rana akijaribu kutoroka na kumfukuza. Ghafla, wanawake waliojifunika vinyago, wapiganaji wa hekalu kutia ndani Alpha, watokea na kupigana kando yake. Viti vinaruka, visu vinagongana na damu inamwagika. Queen Kapoor anavuta bunduki na kumtia pembeni mtoto. Ghafla, mhudumu mchanga kutoka klabu anampiga Queen Kapoor na tray. Mtoto huchukua tray kwa upole, kisha anaitumia kumaliza. Anachukua kidole chake kilichokatwa na kuingia kwenye lifti. Anainuka hadi kwenye sebule ya watu mashuhuri ambako aliwahi kutoa vinywaji. Lakini Ra anamvizia. Vita vikali huanza. Ra anamdhihaki mama yake na kusababisha kumbukumbu zenye uchungu. Mtoto anapigana kwa hasira na kumwangusha Ra chini, akipigwa ngumi baada ya kupigwa, akiandamwa na kumbukumbu za kifo cha mama yake. Wakati Ra anaomba rehema, mtoto haonyeshi chochote. Anatumia kidole cha Queen Kapoor kufungua lifti ya siri, akifika kwenye sakafu iliyo na alama ya taji yake pekee. Baba Shakti, subiri hapo, miguu imetumbukizwa majini. Anazungumza kwa utulivu, akiita amani na kutoa hekima. Lakini mtoto amekasirika, hajui hata jina la mamake. Baba anapomvuruga kwa viatu vya mbao na wimbo mtakatifu, anamchoma kisu mtoto. Akiwa amejeruhiwa, mtoto anazuia mgomo wa pili na kumchoma baba mara kwa mara. Baba anaomba kutoa chochote, lakini mtoto haachi. Anainuka akivuja damu na kutazama mural, tukio lenye jeuri lililochorwa kwa rangi nyekundu. Anamkumbuka mama yake akitabasamu.
Katika akili yake, hatimaye ana kisasi chake, lakini kwa gharama kubwa, na hadithi yake haishii hapo. Lakini filamu inaisha. Kwa hiyo marafiki, tumeona tu hadithi ambapo mvulana maskini anakuwa katika maumivu, anajizoeza na anakuwa na nguvu ya kulipiza kisasi kwa kifo cha mama yake. Sasa, kuwa mkweli, hadithi ya msingi sio mpya kabisa. Ni njama inayojulikana ya kulipiza kisasi ambayo tumeona mara nyingi hapo awali. Lakini wakati huu imefungwa kwenye mfuko wa maridadi wa Hollywood. Kitendo ni kizuri, mwangaza ni wa sinema na muziki wa usuli unaongeza nguvu. Kwa kuibua inaonekana nzuri. Hata hivyo, kihisia hadithi haina hit ngumu sana. Katika filamu hiyo kuna dunia mbili tu katika filamu, moja ya maskini sana ambao daima wanakandamizwa na mmoja wa matajiri sana ambao hutumia nguvu zao kufanya uovu. Lakini watu wa kawaida wako wapi? Wale wanaoenda kazini, wanaishi maisha ya kila siku, watu kama sisi. Inahisi kama hawapo katika ulimwengu huu. Kuna matumizi makubwa ya Uhindu katika filamu nzima, hasa marejeleo ya Lord Hanuman. Shujaa, Monkey Man, ameigwa waziwazi baada ya Hanuman. Kama vile Hanuman aligombana na Ravana kuokoa Sita, Monkey Man anapigana na nguvu mbaya ili kuokoa msichana aliyenaswa katika ulimwengu wa pepo. Kwa mfano, kuna tukio ambapo kipofu katika kiti cha magurudumu, ambaye pia ni mwizi, anatupa sanamu za miungu baada ya kuiba. Matukio kama haya yanaweza kuwaumiza sana watazamaji wa Kihindi. Ingawa mambo kama haya hutokea katika maisha halisi, kuiona kwenye skrini kunaweza kusababisha hisia kali. Filamu inaonyesha kwamba hata watu wanaofanya makosa bado wanatumia jina la Mungu, lakini hiyo haifanyi kuwa sawa. Inaangazia jinsi watu mara nyingi hutenda tu wakati mtu mwingine anadharau dini, huku akipuuza wanapofanya wao wenyewe. Filamu pia inajaribu kuchanganya athari za utendakazi za Magharibi kama vile John Wick na mandhari za Kihindi. Kuna hata eneo ambalo muuzaji wa bunduki anamrejelea John Wick moja kwa moja. Kwa njia nyingi, mtindo wa hatua unahisi kuchochewa na filamu zingine. Nijulishe mawazo yako katika maoni hapa chini.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.